Majina yangu naitwa Mwalimu Frida Celestine Kitale, afisa elimu kata Nkwenda, halmashauri ya wilaya ya Kyerwa. Tuko hapa leo tarehe 8 mwezi wa 11 2023 kwa ajili ya mafunzo ya TEHAMA kwa walimu wa shule ya msingi na awali. Mafunzo hayo ni mpango wa serikali wa kuwawezesha walimu kutumia vifaa vya TEHAMA katika kufundisha na kujifunzia. Na mafunzo haya yanaendeshwa na mradi wa BOOST ambayo ni afua ya 6, kwamba walimu waweze kutumia vifaa hivi katika ufundishaji na ujifunzaji kwa ajili ya kuboresha elimu katika nchi ya Tanzania. Na tutakuwa hapa kwa siku moja, lakini tumeunganisha walimu 89 wanaotoka shule ya msingi Nyarutuntu, Kakerere, Mkapa, Nkwenda na Karo. Walimu wa sekondari tunahitaji kualika tutakapofikia mada ya matumizi ya projekta na kishikwambi, ili nao waweze kuwezesha wenzao kutumia vishikwambi katika kazi ama shughuli ya ujifunzaji kwa madarasani. Kwa baada ya mafunzo haya tunatarajia kwamba walimu watakuwa wamehama kutoka mfumo wa analogia kwenda dijitali, kwa sababu wataweza sasa kuvitumia vishikwambi walivyopewa na serikali kwa ajili ya shughuli ya ufundishaji na ujifunzaji, kwa ajili ya kuandaa zana za kufundishia, kwa ajili ya kuandaa maandalio na maazimio, lakini pia kwa ajili ya kufanya tathmini ya matokeo ya mitihani kwa wanafunzi wa madarasa ya mitihani. Nichukue fursa hii pia kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kupitia wizara zake mbili, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Rais TAMISEMI, wanahakikisha kwamba mafunzo haya yanatolewa nchi nzima na yanafika kwa walengwa ambao ni walimu wa darasani. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Kyerwa ambaye ametupa kibali cha kufanya mafunzo haya kwa ngazi ya kata ya Nkwenda, na baadaye tumemuomba kama itampendeza tuendelee kusambaza mafunzo haya kwenye kata zingine hata kabla ya mpango wa awamu ya pili wa matumizi ya vifaa hivi vitakavyokuwa vimeletwa kwenye kituo cha walimu kwa kata ya Nkwenda. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Yeronimo Jeshi Kihanga, nafundisha shule ya msingi Mkapa iliyoko kata ya Nkwenda. Tulikuwa kwenye mafunzo tangia asubuhi ya leo saa 2. Mafunzo haya yanayoendeshwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, yanayofadhiliwa na mradi wa BOOST. Katika mafunzo haya tumepata mafunzo mazuri sana ambayo yatatuwezesha katika kutoa elimu kwa ngazi zetu za shule ya msingi. Vile vile tumepata elimu ambayo itatusaidia sana katika kuboresha kazi yetu ya ualimu. Hivyo tunaishukuru sana kwanza halmashauri ambayo ilifanya mpango mkakati wa kupeleka wawezeshaji katika kata yetu, ambaye alikuwa afisa elimu kata na mwalimu katika mafunzo yaliyopita muda wa siku zilizopita. Tutaweza kufanya kazi vizuri chini ya mafunzo haya. Tumepata mafunzo mazuri na tutaweza kufanya kazi kwa ufasaha zaidi kama ilivyokuwa. Tumetumia vishikwambi ambavyo vilitolewa na serikali. Mwanzoni kabisa kazi yetu ya vishikwambi haikuwa rahisi sana kwa sababu tulikuwa hatujapata mafunzo ya kutuwezesha. Leo hii kwa asilimia karibia 80 ya walimu wa kata ya Nkwenda, mafunzo haya yametuwezesha vizuri sana. Asante. Zamani tulikuwa tunafundisha kianalogia ambayo tulikuwa tunatumia chaki, na sasa hivi tutafundisha kidigitali zaidi. Na mafunzo haya yanaonyesha kwamba bado tutaweza kupata zana za ufundishaji kwa urahisi zaidi. Unaweza ukapata mafunzo haya hata ukiwa nyumbani, na wanafunzi ili somo watalipenda zaidi kwa kadri tutakavyokuwa tukiwafundisha, kwa sababu zana zinaonyesha zinapatikana kwa haraka zaidi kwa kutumia mfumo wa kidigitali ambao tunautumia, ambao leo tumepata mafunzo hayo. Na ni wazi kabisa kwamba basi watoto wetu au wanafunzi watapenda masomo kwa sababu zana zimekuwa kwa upatikanaji rahisi zaidi kwa kutumia mfumo wa kidigitali.